Mtazamaji, tuendelee na makala yetu ya Leo Nyanjani. Na tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini KNHCR mapema wiki jana ilikuwa katika kaunti mbalimbali ikiwemo hata Baringo kule kusikiza malalamishi ya wenyeji kuhusu vyombo vya usalama kukiuka haki zao. Tume hiyo itazuru eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa ili kusikiza malalamishi ya wakazi kutoka jamii mbalimbali kama vile jamii za Wapokot, Turkana, Kalenjin, Njems, Maasai na jamii ya Wasamburu. Mwanahabari Victor Ogale alipata fursa na kuzungumza na Kamishna Shatiha Chivusya ambaye ndiye mwenyekiti wa jopo hilo ukanda wa kaskazini ya eneo la bonde la Ufa.
Shukran sana mtazamaji, karibu kwa makala mengine tena ya Leo Nyanjani. Hii leo tuko kaunti ya Baringo, mji wa Marigat, na mgeni anayetupambia makala yetu hii leo ni Shatiha Chivusya ambaye ni kamishna wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu na ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo linalosimamia maswala ya haki za kibinadamu eneo hili la kaskazini mwa bonde la Ufa. Komishna, tukianza na swali la kwanza, labda tuelezee tume hii ya kutetea haki za kibinadamu inasimamia nini? Labda kwa mtazamaji ambaye haelewi, anaona tu majina, anaona matangazo kwenye runinga, tume hii inasimamia nini?
Jinsi ulivyosema ni tume ya kitaifa na kazi yake muhimu ni kutetea haki za kibinadamu humu nchini. Inamaanisha ya kwamba ukiangalia kwa katiba ile chapter 4 wamelist zile haki za binadamu ambazo inatakikana zitimizwe. Kwa hivyo mtu yoyote akiathiriwa kwa njia yoyote, sisi ndio tutamtetea. Na tena pia tuna promote awareness kwa human rights ili watu wajue wana haki gani na inatakikana usimuadhibu mwenzako. Pia hiyo tunafanya.
Kuna changamoto ambazo mnapitia katika kazi zenyu. Tunaelewa hakuna kazi ama profession ambaye haina changamoto. Labda changamoto zenyu ni zipi? Iwe ni ufadhili, iwe labda ni usaidizi kutoka kwa serikali kuu hapa na pale, ama mkienda mahali labda serikali ya kaunti ama wale watu ambao mnapaswa kufanya kazi nao, iwe ni utawala kama machifu, ndio na watu kama hao, labda changamoto ni zipi?
Changamoto ziko. Baadhi yao ni kwamba of course tuko makomishona wanne na tuko na staff ambao ni 98 hapo, na unaona ukiangalia population ya Kenya ni 40 million. Kwa hivyo hawa watu chini ya 100 ama hapo 100 inatakikana wachunge nchi mzima. Kwa hivyo tuko na hiyo shida ya kwamba tuko wachache, inatakikana tukuwe na presence kwa nchi kila mahali. Lakini nikisema hivyo, ningependa kujulisha Wakenya kwamba tuko na ofisi tano. Ile ya headquarter Nairobi, tuko na ofisi ingine Kitale na ingine Wajir, Mombasa na Kisumu pia. Lakini pia na Huduma Center huko Eastleigh tuko nayo, na tena tumefungua ofisi nyingine kule Laikipia. Lakini bado unaona hatufikii Wakenya wengi. Kwa hivyo hiyo bado ni changamoto. Alafu of course kumaanisha kwamba tufungue ofisi zaidi inamaanisha pia lazima bajeti iongezwe. Kuna njia mingi ambazo mtu anaweza kutumia ili kutufikia. Moja ni kukuja tu kwa ofisini, kwa hizo ofisi yoyote kwa hizo zenye nimetaja, na uongee na afisa wetu ambaye atakuwa. Njia nyingine ni kuandika barua, njia nyingine ni kupiga simu, njia nyingine ni kutuma text message, njia nyingine pia kwa website tuko na ile mahali unaweza kubonyeza na uregister your complaint. Tuko pia na Facebook na Twitter, hizo zote tuko nazo. Kwa hivyo kuna baadhi ya njia nyingi ambazo mtu anaweza kuregister complaint yake.
Wiki hii mmekita kambi hapa Baringo, kaunti ya Baringo, mji wa Marigat. Sijui ni nini limewaleta hapa.
Baringo, North Rift actually, tumekuja tumeingilia Baringo lakini tutakuwa North Rift. Ile imetuleta ni udhorotefu wa usalama hapa na ambayo inaambatana na violation ya human rights. Na ningependa kusema kwamba Tume ya Haki ya Kutetea Haki za Binadamu, hii si mara yetu ya kwanza kukuja Baringo. Tulianza kuja Baringo 2014, 2015 tumekuja, na Nadhani mumeona baadhi ya maripoti ambazo zimechapishwa kwa magazeti, hata kwa runinga. Kulikuwa na udhorotefu wa usalama huku, watu walikuwa wamefurushwa makwao, wamepoteza mifugo, wengine wamefariki na watoto hata hawaendi shule. Kwa hivyo tumekuwa na investigations na a lot of missions, fact finding missions ambazo tulikuja hapa kuangalia ni vipi tunaweza kutetea wananchi wa Baringo kulingana na our mandate. Sasa tukaona ya kwamba zile violations ambazo zimefanyika Baringo ni mingi sana na ni kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tukaona ile the best way to address them ni kufanya public inquiry. Public inquiry ni investigation, tuseme investigation kubwa ambayo ita address hizo vitu. Mnakuja jinsi tulivyokuja hapa tangu Jumatatu, tutakuwa na jopo. Jopo liko na makomishona kama wanajopo, tunakaa at least watatu, na tuko apart from commissioner wa tume ya haki ya kutetea haki za binadamu ya kitaifa, pia tuko na commissioner wa Gender and Equality Commission, na tuko pia na mtu mmoja mwakilishi wa IPOA board. Jopo litakuwa na minimum ya 3 commissioners, ingawa tuko wote pamoja tuko kama commissioner 7, lakini tutakuwa tuna alternate kukaa. Lakini mimi ndio mwenyekiti wa jopo ambalo linafanya hii kazi, na kiini hasa ni kwa sababu kulingana na vile tumegawana kazi, mimi nasimamia North Rift Region. Unajua inquiry si kama koti. Inquiry ni kwamba unakaa na unasikiza wananchi jinsi wanapeana ushahidi. Kama wako na ushahidi mwingine zaidi ya kuongea, tuseme kama documents, pia wanatoa. Kwa hivyo mara nyingi ni kusikiza tu, alafu unauliza kama kuna clarification ama unahitaji habari zaidi. Kwa hivyo tangu Jumatatu tulipoanza kazi, naweza kusema tumekuwa na wakati mzuri, maana wale watu wamekuja, wamekuwa cooperative, wamepeana habari jinsi wanaelewa na wamepeana pia vyeti ambavyo walivyokuwa navyo na wakajibu maswali. Sasa changamoto itakuwa ku collect all the information na kuandika ripoti. Sasa sisi ile ripoti tutatoa, tutasema kulingana na wenyeji wa hapa wamesema hivi na hivi, alafu tutapeana analysis na tupeane recommendations zetu. Kama tume tumesikitika sana wakati wananchi wanapeana ushahidi kusikia ya kwamba pale mkutani hata Assistant County Commissioner hawezi kukaa huko, na unajua inatakikana akuwe huko ndiye aweze kusaidia wananchi, lakini kwa sababu ya udhaifu ya usalama haishi huko, anakaa hapa Marigat, na hiyo inaweza kukuonyesha the extent to which insecurity imefika.
Umeguzia swala nzuri la jinsia, gender. Umesema katika kila jopo kuna kamishna ama kuna afisa ambaye atashughulikia maswala ya jinsia na pia maswala ya halmashauri ya IPOA, maswala ambaye ama dhuluma zile zimetokana na vitendo vya maafisa wa usalama ama maafisa ambao wanashughulikia kama polisi na vitengo tofauti vya usalama. Labda tuelezee kidogo kuhusu kazi yao ni nini kwa jopo hilo ama umuhimu wao.
Okay, hiyo ni muhimu sana kwa sababu ukiangalia conflict ina affect wamama differently hata na watoto. Unajua mara nyingi wamama ndio wanaathiriwa sana, wanaathirika sana. Wakati kunakuwa na conflict, nyumba zinachomwa, watu wanapigana, mama anabaki na watoto, anakimbia, anaenda kwa kujificha msituni. You know, they are affected differently. Hasa tulitaka hizo gender perspectives zikuwe taken into account, and it is one of the considerations that we are taking into account wakati tunafanya hii inquiry. IPOA sasa wana deal na hiyo ni Independent Policing Oversight Authority. Kwa hivyo kazi yao muhimu ni ku oversight police, kazi ya polisi. Kwa hivyo utaona kwa hii North Rift, of course kuna polisi ambao wanafanya hapa kazi na polisi ndio walinda usalama. Kwa hivyo tulitaka pia hiyo security Angle ya security na human rights pia ikuwe highlighted, na hao watatusaidia kwa hiyo sehemu. Tumekaa hapa Marigat kwa wiki moja sasa. Ripoti nyingi kulingana na polisi imekuwa na kuhusu response wakati wanaambiwa kwamba kuna attack mahali, the response period, hiyo watu wameongea juu yake, alafu pia umbali wa police stations ama accessibility, vitu kama hizo. Na ujue kwamba North Rift region ni kubwa sana and the terrain is very harsh. Kwa hivyo kuna hiyo issue ya accessibility pia. Hizo ndio zimetokelezea.
Huyo amekuwa ni kamishna wa Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Kibinadamu Shatiha Chivusia, ambaye yeye pamoja na jopo la tume hiyo limekuwa hapa katika mji wa Marigat, kaunti ya Baringo, na wataendelea kuzuru maeneo mengine ya kaskazini mwa bonde la Ufa, ukipenda kwa lugha ya Kimombo North Rift, na pia ametujuza mawili matatu kuhusu kazi yao, tume hiyo ya kutetea haki za kibinadamu inasimamia nini, changamoto ambazo wanazopitia, na pia kuna swala ambalo muhimu limeibuka kuwa katika kila jopo lazima kuwe na kamishna ambaye ama afisa ambaye anahusika na maswala ya kijinsia, ukipenda kwa lugha ya Kimombo jenda, na mwingine ambaye anahusika na maswala ya askari na zile dhuluma ambazo zinatokana na vitendo au mienendo za maafisa wa usalama. Kutoka kwangu mie Victor Ogale sina la ziada, na mwenzangu Peter Kimani, ila kuwarejesha studio.